Baba, sini wa baba, baba, jeshi ya baba, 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 sini wa baba, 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 jeshi ya baba, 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 jeshi ya baba, baba, sini wa baba, baba, sini wa baba, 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 jeshi ya baba, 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 sini wa baba, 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 jeshi ya baba, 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 sini wa baba.
Wewe, tusonge, tusonge, tusonge mbele.
Microphone ni moja.
Songe mbele.
Microphone ni moja.
Songa, songa.
Microphone ni moja tafadhali. Mwingine asiongee.
Haya, songe mbele, songe mbele. Security ya Mheshimiwa Raila, mlete baba mpaka hapa katikati na gavana. Gari songe mbele hiyo.
Jeshi ya baba, baba, sini wa baba, baba, jeshi ya baba, baba, sini wa baba, baba, jeshi ya baba, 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 sini wa baba, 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 jeshi ya baba, jeshi ya baba, baba, sini wa baba, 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 jeshi ya baba, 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 sini wa baba, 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 jeshi ya baba, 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 sini wa baba.
Hiyo Land Cruiser iende kabisa. Kakamega.
Hebu nione bwana kabisa Raila Amolo Odinga. Baba, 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 baba. Gari ya microphone isonge mbele. Boss, songesha hii mbele kidogo, baba fika katikati hapa. Songesha hii gari mbele, baba afike hapa katikati. Baba afike hapa. Haya, tufike hapo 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 hapo, simamia hapo. Haya, Kakamega oye! Haya, tukaribishe Gavana Fernandes Barasa aendelee na program.
Haya, haya, Kakamega hoye! Vijana sana! ODM! Wamama hai! Leo ni leo. Leo tumekuja na baba. Mko tayari kusikiza baba? Kwanza kabisa ningependa kutambua viongozi wa kitaifa wa chama cha ODM ambao wako hapa, nikianza na Secretary General wetu wa chama cha ODM, Mheshimiwa Edwin Sifuna, makofi kwake. Tuko hapa na Deputy Party Leader ndugu yangu Abdulswamad, Governor Mombasa, makofi kwake. Tuko hapa na Deputy Party Leader ambaye ni Senator wa Vihiga, Mheshimiwa Godfrey Osotsi, makofi kwake. Tuko hapa na governor wa kutoka Busia, Mheshimiwa Paul Otuoma, makofi kwake. Tuko na mbunge wa Likuyani, Mheshimiwa Innocent Mugabe Chumamoto, makofi kwake. Tuko na mheshimiwa wetu wa Nairobi Makadara, Mheshimiwa George Aladwa, makofi kwake.
Kwanza kabisa, Baba Raila Amolo Odinga nakukaribisha Kakamega. Sisi watu wa Kakamega tuko nyuma yako 100 kwa 100. Vijana mpo? Chama cha ODM Kakamega kiko imara, na mimi nataka kuhakikishia kwamba Kakamega, sisi kama watu wa Kakamega, chama cha ODM kiko imara, na tunaenda kuhakikishia ikifika mwaka wa 2027 viti zote za MCA kwenda kwa mbunge, kwenda kwa senator, kwenda kwa women rep hadi governor itakuwa ya chama cha ODM. Kakamega hoye! Wacha nitambue mbunge wetu wa Butere ambaye pia ni chairman wa PAC, Mheshimiwa Tindi Mwale, kwa sababu leo ni siku ya baba. Mnataka kusikiza baba? Haya, kwa sababu tuko na wageni wengi sana, mimi nataka watu wa Kakamega tukubaliane ya kwamba baba ndio kinara wetu wa ODM, na yeye mwelekeo ambaye atatupatia mwaka wa 2027 sisi tutafuata. Hivi sasa katika broad based tunaona maendeleo pale Bukhungu Stadium. Kwa sababu ya broad based tunaona hospitali yetu ya level 6 inaendelea pale, na sisi tunashukuru msimamo ambao baba amechukua, na vile baba amesema tunashirikiana hadi 2027. Baada ya hiyo tutapata mwelekeo kutoka kwa kinara wetu mambo ya uchaguzi wa 2027. Tuko pamoja? Wacha niulize vijana wa Kakamega, muko tayari? Muko tayari na baba? Muko tayari kushikilia chama? Mimi nataka kuhakikishia hapa Kakamega, hizi vyama ndogo ndogo havina nafasi hapa Kakamega. Kakamega ni ODM. Sawa sawa? Kwa sababu ya heshima ya baba, amesema Secretary General Mheshimiwa Sifuna, baba amesema dakika 2 uweze kusalamia watu wa Kakamega. Karibu sana Bwana SG.
Asante sana Kakamega oye! Bana befwe mulembe. Esase mumanyile kakase, niendelee kusema ama ninyamaze? Hapo mahali niko peke yangu ama niko na nyinyi? Muko hapo penye niko? Tuendelee tusiendelee? Wacha nione wale wanasema mahali Sifuna yuko, abaki tu hapo. Asante sana Mheshimiwa Baba Raila Amolo Odinga, vile nimekuambia, mimi nilizaliwa Kakamega, nimelelewa Kakamega, nimeenda shule Township, nimeenda shule Musingu. Hapa ni kama nyumbani, si ndio? Na nataka muendelee kushikilia chama cha ODM, manake itafika wakati kila mtoto ataenda kucheza kwa mlango yao. Munanielewa? Munanielewa? Mambo ikienda mbaya katika taifa la Kenya, hatuwezi kunyamaza ati kwa sababu kuna muungano. Wanaua vijana, mnataka Sifuna anyamaze? Wakiua vijana tunyamaze? Tuseme tusiseme? Wakiiba pesa yenu tunyamaze? Tuseme tusiseme? Wakinyanyasa kina mama tunyamaze? Tuseme tusiseme? Mimi nataka kuwahakikishia wakazi wa Kakamega, mumenizaa, mumenilea. For as long as Mungu ananipa uhai, hakuna siku nitakaa kimya wakati maovu yanafanyika katika taifa la Kenya. Mungu awabariki sana. Mumesema nishikilie hapo hapo. Asante sana. Mheshimiwa Gavana wa Mombasa yuko hapa na mimi, na yeye awasalimie. Mheshimiwa Abdul Swamad, karibu sana.
Aya, wana Kakamega, mimi nataka kuona wanachungwa namna hii, namna hii, namna hii. Mimi nitakuwa mfupi wa maneno. Wana Kakamega, nisikieni. Wakati wa kufika ikifika, baada ikifika jioni, kila mtoto ataenda kwa nyumba yake. Na sisi tusisahau nyumba yetu ni OD. Mimi leo sauti yangu ni kitu kimoja peke yake.
Hii mambo ya kuambiwa ya kuwa free education itaachishwa katika hii Kenya, hiyo tunawaambia kama ODM tunakataa, tunakataa, tunakataa. Na tunasema msimamo wetu, watoto wasome bure kuanzia chekechea, primary, secondary, college, university. Serikali yao iweze kuwasimamia na kuwalipia hiyo fee bila yoyote. Na wakisema ya kuwa hakuna fedha, ile pesa housing levy nusu yake kata, uweke education levy, vijana wetu waweze kusoma. Haiwezekani wazazi wa watoto milioni 16, hali ya uchumi ni mbaya, tuambie watoto waregee manyumbani ati kwa sababu hakuna pesa. Kama kuna pesa ya kufanya mambo mengine, priority ya kwanza kama ODM ni kuwa pesa iregee kusomesha vijana hawa wetu wa Kakamega, wa Mombasa, wa Moyale na kwengine kokote. Wangapi wanakubaliana na mimi mpaka hapo? Kakamega imeongea, asante sana.